Sheikh Saad ameongea maneno mazito sana hapa kwamba sisi wengi wetu hapa hatujiandai kiibada. Watu wanajiandaa kwa ajili ya kula, wengine wanajiandaa ni vipi tuta pass time ndani ya Ramadhan, tutapoteza wakati vipi. Inanuliwa karata mpya, inanuliwa dumna mpya, inanuliwa kera mpya, inaandaliwa mambo ya Ramadhan Cup kama alivyotaja. Na wengine wanafikiria ni vipi hii Ramadhani itapita katika njia ambayo ni ya kasi. Anafikiria Ramadhani ikisha mimi nifanye nini? Maana yake sasa ndo atakana arudi kule alipokuwa vibaya sana maana yake. Sasa vipi Ramadhani athari yake itapatikana katika maisha yetu ikiwa maandalizi ndio haya? Sasa kwa nini tujiandae na Ramadhani? Dada zangu, ndugu zangu, hii ni maudhui muhimu sana. Unajua wakati mwingine ukishajua fadhila ya jambo utaipa uzito. Wewe leo hujui thamani ya ibada hii ambayo unaifanya, thawabu yake ni nini, thamani yake ni nini, uzito wake ni kiasi gani. Wewe utaidharau tu, utajua ni kitu cha kawaida tu, ni sunna tu. Lakini wallahi ukishajua kwamba kumbe haya mambo mimi nilikuwa sijafahamu, kumbe ni hivi, thawabu yake ni hii, daraja yake ni hii, kuanzia sasa utaipa uzito mkubwa sana katika maisha yako.